Jana katika pita pita yangu nimepita kwenye mzinga wa nyuki, nimekutana na nyuki rukuki wameling'ata shingo, wakafanya shingo yangu imekuwa nyekundu nyekundu. Nisikize mke wangu, wivu wako weka kando, sio lavati baby, usininunie ah. Ni minyuki iliyotaka iniue, oh. Weka maji moto nikande nihurumie, ah. Mwenzako baby napata maumivu kwa shingo, kazuli ni jua dera mapepe katika kupagawa, nisamee wala sikufumaniwa, nielewe kama unavyozania baby eh. Na lile chupi la kike mi nilijua leso, wallahi sijajua kesho kama ingekuwa kesi kiasi hiki. Mpenzi nyuki wabaya, haya wamesababisha haya haya, kugombana ni vibaya, haya magomvi ni madhara kwa familia. Aya, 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 aya. Sei nyuki kana, anyuki kana, anyuki kaniacha uchi, oh, nyuki kana, anyuki kana, nyuki kaniachia do, hey, nyuki kaniacha uchi, nyuki kaniacha uchi, eh, nyuki kaniacha uchi, nyuki kaniacha do. Wala sikuwa na kimada, jana nilikwenda kibada, nikaketi kwa mti mmoja, ndo ghafla minyuki kaja kunirumaruma. Nisamee mke wangu iwapo nimekukosea, haikuwa dhamira yangu na wala sikutegemea. Kikubwa nimerudi salama, unipokee. Haya unaona mwilini upotezee mke wangu. Oh, kazuli ni jua dera mapepe katika kupagawa, nisamee wala sikufumaniwa, nielewe kama unavyozania baby. Say, nikawa sina macho sina roho, Lili baby taking my soul, nisharata na wewe wewe, mapenzi yamenikaba kwako, I swear baby I'm raving low, singizi mwanana ni wewe, basi nipende mwenyewe hey, hey.
Vipi, mbona umesimama hapa una mshangao kijana?
Mimi nampenda kaka anavyoimba mume wangu. Yaani anaimba vizuri ama nini?
Ah, unampenda huyu anavyoimba.
Anavyoimba napenda.
Ah, okay. Na umeshasimama muda mrefu sana. Yaani ushasimama sana hapa.
Yaani kila nikipita njia hii tu nikimkuta anaimba lazima nisimame nisikilize.
Ah, kumbe kila ukipita unasimama mwenyewe unamsikiliza.
Mm.
Hey, wow, mke wangu bwana. Kwa hiyo unapenda mambo ya nyimbo nyimbo.
Eh, napenda anavyoimba na anaimba vizuri.
Ah, okay. Lakini kijana mwenyewe anaonekana kidogo yani maskini maskini, au wewe unamwonaje? Anaonekana kama hana maisha mazuri.
Sawa, lakini anaimba vizuri. Mimi napenda tu anavyoimba, yaani so.
Lakini unajua vijana kama hawa ukiwatizama kwenye kuimba wanaimba kweli vizuri, lakini mara nyingi wanakuwaga wanachezea watoto wa watu mtaani. Hivi kama mfano unakuwa na mtoto wako wa kike mkubwa mkubwa hivi, uwe makini sana vijana kama hawa wanaoimba imba mitaani, kwa sababu watu hawaimbi mitaani, watu wanaimbaga huko kwenye festival huko. Sasa ukimwona mtu anaimba kama hapa afu unampenda, lazima kwanza umjue kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani na vipi, ushaelewa? Yaani sio unapenda penda tu mke wangu.
Ai, mume wangu unachekesha.
Mm.
Asa kijana jamani anaimba tu naangalia napenda.
Eh, kijana lakini kashabalehe huyu amebalehe. Yaani unajua vijana wakishabalehe wanakuwaga wana ibilisi na shetani. Eh, wanawapanda kwenye vichwa vyao. Kwa mke wangu kuwa makini, sawa eh? Eh, sawa mke wangu eh?
Ah, sawa nimekuelewa.
Eh, sio unacheka cheka, mimi najua.
Mm. Mm?
Hivyo mnaanzaga hivyo mnacheka mnacheka, mwisho wa siku tunakuja tunawakuta na hawa vijana mnapanga mipango ya nyimbo.
Eh, mume wangu tena huko unafika mbali. Mimi napenda anavyoimba tu.
Ah, ndio hivyo hivyo nakuja kukuta naye mnaimba studio.
Sasa hilo swala mimi kwa mimi yani
Maisha na mimi nishakuwa mwimbaji tena.
kwa hiyo yani baba leo yani usisimame simame hapa. Mimi mwenyewe namuonaga anaimba hapa.
Sasa nimekuelewa, nimekuelewa tuondoke.
Ila kwa upande wangu mimi namuonaga anapiga kelele kwa sababu kama kuimba kaimbie studio au aende kwenye Wasafi Festival.
Labda hajapata wadhamini bado.
Sasa kwa hiyo wewe unataka kumdhamini huyo? Uwezo huo wa kumdhamini huyu hivi jinsi alivyo hivi na njaa zake mpaka aje kudhaminika au wewe utakuwa ushafilisika. Hem, tuondoke bana mke wangu.
Tuondoke.
Unajua mke wangu nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe haupoi. Haupoi. Nikisema haupoi, yani nasema haupoi, haupoi. Yaani leo kwanza umeniletea style mpya. Hii style inaitwaje? Eh? Umependeza, yani nywele zako zimependeza, sio mchezo.
Mm.
Eh, inaitwaje style?
Hii.
Eh.
Silasa hizo mume wangu.
Sio mchezo, kidungu juu utasema nanasi. Au inaitwa nanasi. Yaani mke wangu haupoi.
Mm.
Yaani kila kukicha mimi nikija unapendeza. Yaani muda wote wewe unapendeza tu. Kama Zari. Shamjua Zari, the best, the boss lady. Mpaka nataka kusema the best. Mwisho nitasema bis.
Haya, asante. Sema nini mume wangu? Leo mimi najisikia ni unitoe, nimetoka nina hamu ya kutoka, yani nitoke.
Ah, kama kutoka hapa twende beach. Twende tukaogelee beach.
Sawa. Sawa, tunaenda lakini kwanza tupite njia ya kule ili nataka nikamuone yule nani yule mvulana anaimba yule. Nimsikilize nyimbo zake.
Tupite njia huku tuzunguke kote, wakati shortcut iko hapa hii hapa, tunatokea pale mbele pale.
Ah, ndio mume wangu, lakini nataka tupite huku, mimi nataka kumuona yule kijana.
Tunapopaki gari. Kwa hiyo tupite hivi kwa sababu kijana tuzunguke kwenda hivi ndio tuje tutokee pale mbele. Ah, mke wangu. Sasa kwa kutoa na majasho.
Ndio.
Hata hiyo AC yenyewe itakuwa ina raha tena mule ndani. Kwa sababu tutazurura, kwa nini tuzurure?
Sasa mume wangu mimi nataka nimuone yule kijana anavyoimba.
Kwa hiyo namtaka kijana tumuone anavyoimba. Na mimi nishakwambia vijana wale sio vijana wazuri wale. Sio vijana wazuri. Kwanza wengine wako wezi wale. Unamzoea, unamzoea, mwisho unamkaribisha nyumbani, umpe chai na miogo anywe, anaondoka na TV.
Mimi
Wewe ni sura yake imekaa kama Wahindi waliochoka wale.
ona sasa mume wangu.
Wanakuwaga wezi wale, Wahindi wengi wezi.
Mimi simkaribishi. Sema mimi tu napenda anavyoimba. Wewe muone yani anavyoimba yule. Yaani mimi nasikia raha nikimuona anavyoimba.
Angela ana nyimbo yake moja alisema hivi, ishi na wanawake kwa akili. Yaani wewe mke wangu tunapoelekea huko, yule jamaa wewe utamwalika ndani yule.
Eh.
Alafu dogo mwenye sawa wa ovyo tu wa kawaida, hata nyama hana, hata pa kushika hauna. Unadhani ule kama mfano amekukera, unamkamata ule, unamkunja ule, unamvuta, unampiga hata kichwa ule. Si anamkia Muhimbili ule. Pale akiumwa na malaria anakufa moja kwa moja.
Kia mume wangu naye bwana kuwa muelewa bwana.
Nashukuru Mungu corona imempita, ni hajakutana. Angekutana na corona na yale mapafu yake.
Mbona unamsema maneno mengi?
Mbavu zile mbavu zake hazijakaa vizuri.
Ah.
Sasa kwa nini siseme?
Yaani mtu unamsema mtoto wa watu. Twende tupite tumuone tu anavyoimba kidogo tunaondoka.
Yaani shida yako kuimba tu.
Ndio nataka nimuone.
Sawa mke wangu tu. Inuka, inuka twende. Inuka twende, twende, twende.
Twende.
Na wanawake wengine bwana. Sasa nataka mimi nimpeleke kwa mshikaji akaimbe. Sasa mshikaji akiimba tena mwanangu mimi namuua.
Mume wangu mbona leo haimbi?
Mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu kawaida tokea tunatokea kule nyumbani tunaisikia sauti yake.
Sauti ndio.
Wewe mbona hauimbi?
Basi imba. Mimi nimesogea hadi hapa jamani, nataka kumsikia mume wangu.
Unajua mke wangu mimi katoka nyumbani kwa ajili yako. Wewe umwimbie. Imba.
Niimbie basi wewe na wewe.
Imba mwanangu. Oya babu, yaani katika kitu ambacho umenikosea babu, kumsimamisha mke wangu hapa. Yaani umekaa unamwimbia mke wangu. Redio hamna.
Nisamee blaza.
Alikiba yupo.
Nisamee blaza.
Diamond kafa. Kwa nini sasa unamwimbia yeye?
Nisamee blaza.
Wakati waimbaji wapo special ambao sisi tunawajua na wanafanya show kali kali. Hivi ninavyokuambia mwanangu, mimi nimelipia bando juzi tu.
Tunaangalia pale Wasafi Festival alafu wewe unakaa unamwimbia imbia mke wangu kizembezembe.
Samee brother. Samee, samee brother, samee.
Yaani unamwimbia kabisa.
Samee.
Au umeelewa show mwanangu?
Samee.
Umemwona mkali demo au sio?
Mimi niko naimba tu.
Unaona unataka kumuonja au unataka kumuonja demu wa kaka kwa mtaa. Si ndio maana yake?
Samee, samee brother.
Sasa mwanangu ukirudia tena babu.
Eh, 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 eh,
Ukirudia tena kumsimamisha mke wangu hapa. Sawa. Na hata akisimama kwa mfano, babu usiimbe. Yaani akikuta unaimba,
eh, eh.
usifanye nini?
Imbe.
Usifanye nini?
Msiimbe.
Potea mwanangu. Omba kifara.
Hasa na nini leo huyu?
Sijui ana matatizo gani. Angeimba, yani angekuimbia hata kidogo, at least moyo wako upate barafu fulani.
Nimbie kidogo. Ndio.
Imba.
Nimbie basi we kaka jamani.
Imba, yani mke wangu anakubembeleza hivyo unashindwa kuimba.
Kwani unaumwa?
Au nikulipe singa, labda ngoja. Masuala ya hela labda. Tukulipe shilingi ngapi ili umuimbie?
Hataki kitu chochote.
Awe sema tu mke wangu yuko tayari. Yaani kama shilingi ngapi hela yoyote utakayotaka yeye na tunakuimbia.
Sasa mbona kakimbia?
Umeamini mimi nilikwambia kitu gani? Mimi nimekwambia huyu hapa huyu. Kichaa, akili zake sio nzuri, mwezi mchanga huyu. Mwezi mchanga. Mimi nakwambia mwezi mchanga huu. Kwa sababu kwenye akili timamu, kwa mtu mwenye akili timamu, kwanza kilichomfanya Simbe kitu gani?
Labda ana mata, labda ana tatizo.
Tumemtajia mpaka hela. Mimi nakwambia wanachezea chezea watoto wa watu tu. Kwanza huyu anachezea watoto wa watu afu chizi. Maana huyu hata ukipata mjukuu chizi, wewe utakubali vipi mjukuu chizi? Huyu achana naye, huyu hatufai. Mimi nitafanya mpango mmoja, nitampigia simu Alikiba. Unaelewa? Nitampigia simu Alikiba aje kufanya show hata pale nyumbani. Nyumbani uani pale sipako fresh, atakuimbia. Sawa mke wangu.